Ya leo nina somo la pekee sana ambalo naamini kila mmoja amelisubiria kwa hamu. Marafiki wengi ambao wanatufuatilia mtandaoni na wengineo wamekuwa wakilisubiri kwa hamu. Lina kichwa kinachosema siku Yesu alipopata kiu. Siku Yesu alipopata kiu. Katika vitu ambavyo vina mkanganyo mkubwa katika masuala ya kiimani ni kitendo cha Mungu kufanyika mwili, yani incarnation. Mungu kubadilika na kuwa mwanadamu. Ni kati ya vitu vigumu ambavyo akili za mwanadamu haziwezi kuelewa. Ndio maana hata wakati mwingine watu wengi wamekuwa wakiniuliza, mchungaji, tunatamani utufundishe kuhusu uungu, tuone utatu mtakatifu ulivyo, kwa sababu kuna utata mkubwa katika swala la utatu. Nachelea kwa haraka sana kulisema kwa sababu binadamu kumjadili Mungu ni ngumu kumwelewa. Tuna mipaka. Sijui unanielewa vizuri? Tuna mipaka. Yaani inakuwa kwaje hiki kitu? Yaani naambia hata hii tunavyosema Mungu mmoja ana nafsi tatu, tunapapasa. Mimi sitashangaa nikifika mbinguni nikakuta tofauti, sitashtuka. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Jicho halijapata, masikio hayaja. Yaani kuna vitu hapa tunaviongea hata malaika wakitusikiliza sema wanapapasa tu. Ni sawa na mtoto wa darasa la tatu, ukimwambia 20 toa 100 haiwezekani. Si ndio hivyo eh? Lakini akifika darasa la 6 anaanza kujifunza hasi na chanya. Kule inawezekana. Yaani kuna vitu hapa duniani tutahangaika. Kwa mfano, Mungu kufanyika mwili ilikuwa ni mdahalo. Umwambie Myahudi kwamba eti huyu ambaye alikuwa anatembea hapa, huyu ambaye anatengeneza stuli na table chair, sijui unanielewa vizuri eh? Huyu ambaye amevaa kanzu ya hali ya chini, huyu ambaye na yeye analala usingizi, umwambie Myahudi huyu ni Mungu, anakuambia acha mchezo wewe, unamjua Mungu wewe? Sema namjua. Hawezi kukaa kwenye mwili kama huu. Mungu ambaye alishuka katika mlima na mlima ukapasuka, radi ikapiga, miamba ikapasuka, wazee wa Israeli wakagoma kumsikiliza, wakamwambia Musa, kama hivi ndivyo unavyoongea naye, tunatangulia kambini, msikilize, tuletee majibu. Hatuwezi kusikiliza sasa hivi. Uje uambie ndiye huyu sasa ameshuka katika mwili. Ilikuwa ni ngumu. Ni ngumu kwa Myahudi kuelewa ya kwamba huyu Mungu mwenye nguvu kiasi hiki anaweza kuzaliwa katika hori la ng'ombe na hilo hori la ng'ombe libaki salama. Ni ngumu kwa Myahudi kumwambia huyu Mungu ambaye tunamjua aliyeumba mbingu na nchi ndiye huyu ameingia kwenye tumbo la Mariamu. Myahudi atakuuliza, lilipasuka tumbo liko vile vile? Hakuna, sio yeye. Si rahisi. Msije mkamshangaa Yohana Mbatizaji anafikia kiwango mpaka anakuwa na mashaka, anasema nendeni mkamuulize ni yeye au tumtazamie? Mbona staili aliyokuja nayo sio Mungu katika mwili. Ni kati ya mafumbo makubwa, lakini ni Mungu kweli 100% na ni mwanadamu kweli 100%. Vinachangamana vipi uweze kuvielewa? Nisikie, kama nikikuelewesha ukielewa, ubongo wako unaweza ukapasuka vipande vipande kwa jinsi lilivyo zito. Ni material nzito. Kasoma historia inasema ni watu wawili tu duniani waliokufa staili ile kama Yesu alivyokufa, yani waliokuwa na msongo mpaka mishipa ikapasuka, kapilari ndogo zikapasuka. Sema ni wawili tu, ni Mchina mmoja na Yesu Kristo. Na wanaoandika haya hawajui dini. Wanakuambia kuna mtu mmoja huko Israeli alianzisha dini ya Kikristo, aliwahi kupata msongo kama huu, mishipa ikapasuka. Mungu katika mwili. Sasa katika hali yake kama hii ya ubinadamu, kuna saa anaongea vitu Katika lugha ya kibinadamu, lakini wanadamu wanavielewa kibinadamu. Sijui kama nimeeleweka hapo au nidadavue kidogo tena. Ngoja nikupe mfano. Mungu anapohitaji kufikisha ujumbe kwa wanadamu, anatumia lugha ambayo wanaielewa wao. Ndio maana kwenye Mwanzo unasikia sura ya 6 anasema Mungu akaghairi kwa nini alimuumba. Lakini Mungu huyo huyo anakuambia mimi ni Mungu na mimi najua mwisho tangu. Na huyo anasema anajuta tena. Ndio wale ndugu zetu sasa, marafiki zetu wale ndugu zetu wale wanakuambia Mungu wenu hajui ya kesho. Ona hapa, mpe haya Mwanzo 6:6 soma. Ikisoma tayari unashangaa. Sikia, huyu Mungu huyu huyu kuna wakati kabisa anajifanya kama mwanadamu. Anatumia lugha inaitwa anthropomorphic language, lugha ya kibinadamu. Unamsikia anasema duniani ndio sehemu yangu ya kuweka nini? Miguu. Sasa ukichukulia kwamba hivyo ndivyo ilivyo, na mimi nakuuliza, miguu ya Mungu iko Iringa au iko Tanga? Ni lugha ya kibinadamu. Sasa siku moja, hii story mnaifahamu, nataka tu nisimulie maana mnaifahamu. Siku moja akachoka. Hata kuambia watu kwamba eti Mungu akachoka. Ni kama hii mnayoisoma kwenye lesoni, hii miungu ya hawa jamaa Mesopotamia. Kamungu kanakufa, damu inachanganywa, anaumbwa mtu. Kuna story nyingine tena Mesopotamia wanasema sisi tuliumbwa kuwa watumwa wa kuchimba dhahabu za miungu. Eti walichimba dhahabu wakachoka, wakasema sasa tutengeneze mtu atusaidie hii kazi. Sema ndio maana tunachimba dhahabu mpaka leo, tunaipelekea miungu. Sasa piga picha, Mungu anachoka. Ametoka na wanafunzi wake, Yesu anatembea, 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 anatembea. Nao wanamchunguza, msimuone akina Petro vile wanamchunguza, huyu jamaa yukoje? Akafika mahali mwanaume akachoka, akakaa kwenye kisima. Mnakumbuka kile kisima cha Sikari? Akakaa pale akatulia. Alo, kaleteni chakula. Wakawahi haraka maana ana njaa. Yapata saa 6. Ghafla wakati ametulia namna ile, mama mmoja saa 6 anakuja na mtungi wake, anakuja abeba mtungi, akakuta kuna jamaa amekaa hapo. Kumtazama namna hii mama, naye akasema huenda nishapata mteja mwingine hapa. Maana akimtazama jamaa yuko vizuri. Sasa pesa ziko. Alafu huyu jamaa anaanza anasema, nipe maji, naomba maji nini? Akimtazama sura ni Myahudi. Mama anashangaa, Myahudi inakuwaje uniombe maji mimi Msamaria? Anajibu anamwambia, laiti ungelijua karama ya Mungu, zawadi ya Mungu, haleluya. Laiti akili yako ingefunguka ukajua neema ya Mungu ni nini, na ukamjua anayeongea na wewe. Wewe sasa hivi ungewahi kumwomba maji na angekupa maji ambayo ni ya uzima, na ukiyanywa hutaona kiu. Akasema tusisumbuane. Ingekuwa vijana wa leo waweza tusizinguane hapa. Wewe kisima hiki kirefu, hayo maji umetoa wapi? Ilikuwa hivi, kama Myahudi akimwomba Msamaria maji, ilitakiwa Myahudi atoe chombo chake kichotee, maana chombo cha Myahudi na Msamaria havichangamani, maana vikichangamana na Myahudi akanywa amekuwa najisi. Kuja nielewe. Kama Myahudi amekaa hapa, Msamaria akakatiza hapo, kwa taratibu za Wayahudi wa itikadi kali, inatakiwa ukusanye mate mdomoni uteme wakati anapita. Sije nikasahau na mimi nikaanza kutemea maiki hapa kama yule jamaa aliye sawa akatemea barakoa. Funga barakoa ndani. Kumbe amebaki nayo iko hapo hapo. Sasa uko unatema inaenda wapi?
Msamaria alikuwa ni kitu cha kudharaulika kabisa. Yaani anasema unatakiwa akipita kwanza unabetua mdomo kwanza. Yaani anatakiwa ajue umemdharau, kwamba humtaki kabisa. Huyu mama akashangaa, wewe ni kijana wa Kiyahudi, inakuwaje uniombe mimi? Sema, lakini umeniambia eti wewe una maji ambayo ukinywa tu yanabadilika yanakuwa chemchemi wapi? Nipe. Akasema hamna tabu, nitakupa, ila yana masharti. Haleluya. Haya maji yana nini? Unajua Yesu ana tabia ya kuwaingia watu kwa staili walioizoea. Samaria ilikuwa inaongoza kwa uganga wa kienyeji na uchawi, kama ulikuwa hujui. Ndio maana mitume walivyoondoka, kuna mtume mmoja kati ya wale wa Yesu alienda kuhubiri wapi? Samaria. Na mojawapo ya ishara na maajabu ambayo zilitendeka kule ilikuwa ni kutoa pepo. Walikuwa wanashangaa, mbona hachomi ubani? Anakemea tu anaondoka. Kwao ilikuwa imezoeleka. Kwa hiyo kumwambia mtu hii ina masharti ni sawa sawa. Ni sawa na hapa Afrika. Mnitazame vizuri. Amka usingizi mniangalie. Ni sawa na hapa Afrika. Hapa Afrika ukimwambia mtu na kuombea kwa jina la Bwana umepona ondoka, haamini. Kwa sababu kwa asili tumezoea uganga. Kwa mpaka umwambie kuna mafuta umeelewa, na maji. Maana tumezoea makombe. Ndicho kikuwa Mwafrika. Mwafrika hataki kuamini hivi tu. Kuna ushuhuda nimeupata juzi, nimeurekodi, ulikuwa wa ajabu. Unajua hata mimi nasikia vitu vingine vinanitikisa nikivisikia. Ni hubiri ambayo nimehubiri Shinyanga kwenye makambi miaka iliyopita. Sasa kuna ndugu mmoja yuko Dar es Salaam, ni Roman Catholic. Anafuatilia, anasema ilitokea bahati siku moja tu ameingia kwenye YouTube akasema, hebu ngoja nini niangalie hiki ni kitu gani hiki. Sasa akasikiliza somo mpaka mwisho, anasema mwishoni ukaanza kuombea watu wenye shida ya pingili za mgongo. Anasema nikasema, kama huyu mtu ni mtu wa Mungu kiukweli, nione hiyo nguvu kama itanigusa. Akaendelea pale pale, ghafla pale pale anasema nikasikia kwenye mgongo kwisha, amepona. Sasa wakati ananisimulia na mimi nashangaa hivyo hivyo, na mimi nashangaa ninavyoshangaa hivi hivi unavyoniona hivi. Unajua shida ni kwamba na ukinitazama hivi unaweza ukasema labda Pastor Mbaga anajua kila kitu. Ninawaambia mbele za Mungu aliye hai, kuna vitu Mungu anafanya hata mimi nabaki mdomo na hili na ila nakatabia huwa sipendi kushangaa mbele ya watu. Wakitoka ndipo nasema Mungu, hii nayo umeniacha hoi. Sasa yule bwana kuna kitu akakisema ambacho mimi nafanya bila kujua, kumbe kinaleta matokeo mazuri kwake na kwa watu wengine, nilikuwa sijui. Akaniambia, Pastor, kitu ambacho mimi nimeshangaa sana, wewe huombi maombi marefu, unaomba kidogo afu inatokea. Sasa hapo ndio nachanganyikiwa, mbona hutoi jasho? Nikamwambia ni kwa sababu hivi vitu sio vyangu, vina mwenyewe. Haleluya. Sasa saa ile akasema na mtoto hapa, na binti yangu yuko hapa, hatembei. Hii ni wiki sio ngapi, miguu imefunga kabisa, hatembei. Tumehangaika sana, imeshindikana. Naamini ukiomba itakuwa, ila tu inabidi tu akuelewe kwamba wewe huombagi maombi marefu. Maana unajua kuna wengine kabisa, ni kweli kuna watu nawaombea wenye shida kubwa mpaka ananiuliza pastor, ndio ime Unajua tumezoea uzunguke ufanye na hivi. Jamani, Mungu bahali sawa, lakini Yahwe kama kwenye simu tukamaliza na binti yake, kesho yake akapiga simu tena, piga ndio hiyo hiyo, unakuta missed call 10 ngapi. Baadaye ananiambia pastor, kuna kitu kimetendeka. Nikamwambia vipi? Sema nimeshtuka asubuhi namkuta binti yangu anatembea. Nikamwambia ndio hivyo, hata mimi sielewi ametembeaje, ila najua neno moja tu, Mungu ukimwambia anatenda. Haleluya. Sasa nataka hii dhana pia itoke. Mnaonisikiliza, tusimlimiti Mungu kiasi kwamba mpaka useme mpaka iwe hivi, mpaka iwe hivi ndipo itatokea, mpaka nikutane na mchungaji ndipo itatokea. Umenielewa hicho kitu eh? Mpaka pasta niwekee mikono.
Mungu wako unamlimiti, usimlimiti Mungu. Mungu alimitiwi, anaweza kutenda saa yoyote kwa umbali wowote. Hata ukikaa tu hivi ukasema, Baba, hata wanavyoendelea huko Gangilonga, na mimi utanigusa, yatosha. Kwa hiyo Msamaria ukimwambia tu hivi hivi mpaka kuna vitu ufanye. Naomba usikie. Cha kwanza anasema haya maji yana masharti. Masharti gani? Ukitaka nikupe mpaka ulete mume hapa. Sasa huyu mzee haelewi. Sasa ngoja nimpe taarifa. Sina mume. Niangalieni vizuri, vijana walio ndio watanielewa. Yaani kwa lugha rahisi kabisa, nadanga. Si ndio hivyo eh? Yes. Akamwambia umesema vema. Maana hata huyu ambaye unadanga naye sasa si wako. Asema hiyo. Awe nabii, umejua. Sikiliza. Msamaria inabidi umfanyie hivi maana amezoea kupigiwa ramli. Sijui umenielewa vizuri eh? Tawire. Ulivyotoka nje ulikutana na kuku mweupe, tawire. Ulivyokatiza kona ya pili akaja mbuzi, tawire. Unajua nakutajia vile vitu ambavyo ni common eh? Kweli sema ndio. Akagundua amekutana na Masihi. Sasa nataka tubadilishe lugha ya kimungu, tusitafsiri kibinadamu. Tuko sawa? Maana usipoangalia lugha ya Mungu ukifasiri kibinadamu hutaelewa maana yake. Wanafunzi wakaja spidi. Biblia inasema kwanza, soma vizuri. Wakashangaa alikuwa anaongea na mwanamke. Wewe mtu mzima umeelewa? Huyu jamaa sipati picha, huenda ni Petro huyu leo. Na huenda aliyeona wa kwanza huenda ni Yohana, maneno mengi, mwana wa ngurumo. Sema, simama. Umemwona mwalimu? Hivi ni macho yangu au mzee Tomaso inabidi afute macho kidogo asoge. Bwana, mwanamke yule sasa wanafanya nini pale? Wanaongea sasa. Unaona distance ya kuongea. Mwalimu yuko hapa na huyu dada yuko, kuna kitu ananong'ona. Hivi si aliyetuambia kwamba hizi habari yeye? Wakashangaa. Alikuwa anaongea na nani? Na mwanamke. Au ameahirisha hata kuoa huyu jamaa. Utawa umemshinda. Twende. Wakafika. Nisikilizeni ndugu zangu. Hizi habari za kuzushiana maneno hazijaanza leo. Sijui mmenisikia eh? Hazijaanza lini? Leo. Kwa hiyo wala usipate stress ukizushiwa. Ukisikia tu umezushiwa sema Yesu ndio wa kwanza kuzushiwa, mimi nafuatia. Soma vizuri, sema wakasogea mpaka pale, alafu mmoja akasema, mzee tumeshaleta chakula. Sikia majibu ya Yesu, nimeshiba. Tuliwaambia. Huyu mama ni hatari kabisa. Na chakula ameleta kabisa kabisa. Nataka niongee na watu wote ambao mmeumia kwa sababu mlizushiwa. Mnanisikiliza vizuri? Wewe sio wa kwanza. Yesu alizushiwa kabisa. Tena sio hayo, mengi ya kutosha. Una habari kwamba Yesu alizushiwa kwamba anatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebul? Hey. Kwa hiyo wala usishangae sana. Sasa sikiliza. Yesu akaona jamaa siwaachi bure, ngoja niwape majibu sasa hivi. Akawa pale pale akamwambia, Nacho chakula msichokijua ni. Kwa ukimsikia Yesu anaongelea chakula, usifikirie mikate. Haleluya. Ukimsikia Yesu anaongelea maji, usifikirie Kilimanjaro au uhai. Anza kufasiri statement za kiroho kwa akili za rohoni. Haleluya. Anasema chakula chako ni kipi? Anasema ni afanye mapenzi yake aliyenituma. Basi. Unamaanisha nini? Sasa nikifanya mapenzi ya Baba najisikia nina nguvu. Haleluya. Hizi njaa zisikudanganye. Huwa ninaongea sana na watu hii habari, nairudia nairudia nairudia. Nitakuelewa kama una nguvu, kama utaweza kutawala hamu ya chakula. Umenisikia vizuri eh? Hapo ndipo nitakuwa nasema yes, you are strong. Kuna watu matumbo yao hapa hayaingii upepo hata kidogo. Akisikia kamepungua kidogo anajazia. Mwe bwana, tushinde kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna wale tunaenda kwenye kazi ya Mungu. Mbona za kwako kuna saa unashinda kuanzia asubuhi mpaka na hudai chakula? Ambia chakula cha jumuiya ni kitamu sana. Pika nyumbani kwako, ita jumuiya basi tuone. Anasema chakula changu ni kuyatenda mapenzi ya nani? Ya Baba. Hebu fungua kitabu cha Yohana sura 19. Sura 19. Ukifika hapo sema amina. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa ndugu zangu, sisomi hicho cha zamani. Hivyo cha zamani kuna mahali tunapishana kwingi sana. Ngoja nikupe mfano sema hapo tunapishana. Hebu soma fungu la 3. Hiyo mic yako inafanya kazi bwana. Hebu soma fungu la 3 Kiswahili cha zamani.
Wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi."
Ehe. Ehe.
Wakampiga makofi.
Haya, sikiliza Kiswahili cha kisasa. Kama mkao wa kusikia. Wakawa wanakuja mbele yake na kusema, shikamoo mfalme wa Wayahudi. Si unaona hii kidogo inaleta lugha ya sasa hivi. Ama ndo tutaielewa. Shikamoo mfalme wa Wayahudi. Wakampiga makofi. Haya. Nenda soma fungu la 28. Nisomee cha zamani.
Baada ya hayo Yesu, hali akijua kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema nao, naona kiu.
Aha. Rudia bana, rudia bana. Hapo.
Baada ya hayo Yesu,
Hiyo akasema nao umetuletea zile za kwenye wapiga debe. Sema nao, sema nao. Haijaandikwa hivyo. Rudi.
hali akijua kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Naona kiu. Sikiliza Kiswahili cha kisasa. Kisha Yesu aliona kwamba yote yalikuwa yametimia. Mangapi? Yote yalikuwa yametimia. Anasema na ili maandiko matakatifu yapate kutimia. Umesikia sentensi eh? Sio maandiko tu. Maandiko gani? Matakatifu yapate kutimia. Akasema naona kiu. Fungu la 29. Hapo palikuwa na bakuli limejaa siki. Basi wakachovya sifongo katika hiyo siki, wakaitia juu ya ufito wa husopo, wakamwekea mdomoni. Yesu alipokwisha pokea hiyo siki akasema yametimia. Kisha akainamisha kichwa akatoa roho. Twende kwa ndugu yetu Mathayo haraka haraka. Tukisoma mawili yametosha, naelezea tunamaliza habari. Mathayo 28. Umefika hapo? 27, samahani. 27. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Nani huyo?
Kuna mtu anasema subiri Mathayo. Ha? Sikia fungu la 45 mpaka 49. Nisome mpaka 50. Tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, natumia mix cha kisasa, Eli lema sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini wale waliosimama pale waliposikia hivyo wakasema, anamuita Eliya. Mmoja wao akakimbia akachukua sifongo, akaichovya katika siki, akaiweka juu ya mwanzi, akampa anywe. Wengine wakasema, acha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Basi akalia tena kwa sauti kubwa, akakata roho. Sasa unitazame. Kila siku Yesu akiwa duniani, raha yake au chakula chake ilikuwa ni kuona watu wakiokolewa. Haleluya. Kila akiona watu, yani kila akiona watu tu hivi, akiwaona tu hivi anasema natamani hapa mtu mmoja aokolewe. Ndio maana siku moja ameingia katika hekalu, wakati anajiandaa kuhubiri, akatazama akatazama, akaona kuna mtu mmoja amejikunja, ni mama ameteswa miaka mingi. Pale pale Yesu akamwita katikati ya watu akasema njoo. Akamwambia mama, jinyoshe. Akanyoka saa ile ile. Mafarisayo wakaanza, ameponya siku ya Sabato. Kumbe yeye tamaa yake aone watu wakiokolewa. Hapo akiona hivyo anashiba. Sasa hivi yuko msalabani, mwana wa Mungu yupo kwenye mti. Piga picha. Yule ambaye hata walipomkamata tu, alipowauliza mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Akasema mimi hapa, nikamateni. Mnakumbuka eh? Saa ile ile wakaanguka chini. Aha, nisikie hapa. Kwa nini walianguka? Yesu alitumia statement ya kiungu. Mnakumbuka kuna mahali sema mimi niko ambaye niko. Mnamkumbuka yule aliyetokea pale kwenye mlima eh? Kichaka kikawaka eh? Unamtafuta nani? Sema Yesu wa Nazareti. Mimi hapa. Saa ile ile malaika wakasikia ile kauli ya boss. Akasema nani anayemkamata huyu? Ni sawa na wewe umuone Rais Magufuli amekuja hapa alafu namkimbilia, shikamoo rais. Kuna jamaa. Yaani kabla hujamalizia mo wamekubeba juu juu. Pastor Nkoko si mnamfahamu? Anasimulia kwamba wakiwa wadogo Nyerere alitembelea Kigoma. Yuko na mwenzake. Aliposikia Nyerere anakuja akasema tutaenda kumuona tena kwa ukaribu. Wakapangana. Asema Nyerere yuko hapo anahutubia, Pastor Nkoko anasema niko na mwenzangu. Mwenzake akamwambia mimi ndio mjanja naenda kumshika mkono Nyerere. Kumbe hivyo anavyoongea hapa kuna jamaa tu wanawasikia tu hapa. Pastor akamwambia mwenzake nenda. Yule jamaa akawahi aende. Sasa Pastor Nkoko anasema sijui niliangalia wapi, sina kumbukumbu. Lakini nikuta yule jamaa amekumbatiwa na jamaa. Anasema lakini alipokumbatiwa lile kumbatio, ukimsoma aliyekumbatiwa uso sio la furaha. Anasema namuona tu mwanaume amekunja uso lakini amekumbatiwa na jamaa tu hapa. Anasema na huyu jamaa aliyemkumbatia nikagundua mikono yake imekita hapa hivi hapa. Jamaa, umewahi kupumua pumzi nusu? Haiishi. Unafika tu inabaki hapo, akamvuta, akamrudisha nyuma. Alipomrudisha hapo anasema lile jamaa likarudi, Nkoko akamfuata akamwambia lo, vipi umemshika Nyerere mkono? Akamwambia tuondoke. Sikia nikwambie, mtu asikudanganye. Ukimwona rais amekanyaga hapa Iringa, wapo waliokanyaga hapa muda wako tu hapa. Hasa jidai unasema akija na wahi naenda kumsalimia.
Yule jamaa yenu hapa Iringa, yule anayemuigizaga rais, si unamkumbuka yule? Alipomuigiza kule akasema natamani kusalimia mzee lakini kuna watu hapa nipiga jicho. Unajua Yesu siku zote anatembea, mabodyguard wake walikuwepo. Na kila saa wanahitaji kufanya kitu. Wewe unamwambia Saa hii aliposema tu Yesu Nazareti, akasema mimi ni mimi, mimi. Mnakumbuka? Mimi, mimi. Jamaa akasema ha, au saa ya kushughulika imefika. Malaika hao sasa. Mbona amejitambulisha kwa cheo chake? Na huenda ni malaika tu huyu. Piga tuka wote chini. Alafu wale jamani wa ajabu kweli, eti wananyanyuka wanamkamata tena. Ingekuwa mimi huwezi kusimama hapo tena. Sikiliza, hamu ya Yesu ilikuwa ni kuona watu wanaokolewa. Ndio maana nasema nina kikombe nitakachokinywea. Mnakumbuka hiyo kitu eh? Sina raha hadi kifanye nini? Kitimie. Anapambana. Shetani huko anamshawishi, anamwambia achana na wanadamu, achana nao, hawana kazi na wewe. Lakini bado anaendelea, anasema nitaendelea hivyo hivyo mpaka kieleweke. Sikiliza, anaendelea kutembea huku moyo wake unatamani kile kikombe akinywe kama inavyotakiwa. Anaenda nacho, kiu imemshika. Kikombe chake ni ili aweze kumwokoa mtu mmoja. Anafikishwa mpaka msalabani, anavuliwa nguo zake zote, anabaki uchi wa mnyama na anatundikwa pale kwenye mti, anavalishwa pamoja na zile taji za miiba, ametulia. Leo nataka nikwambie ni maji gani alikunywa siku ile. Naomba usikilize hapa vizuri. Baada ya hayo yote kutimia, kuteswa, kudhalilishwa, kuvalishwa taji ya miiba, kuna kitu kimoja kilikuwa bado. Ukisema ni ukombozi wa mtu mmoja, ilikuwa bado. Maana akiwa pale pale mtini, kuna mtu hapa alikata shauri. Mnamkumbuka eh? Mmoja akasema nikumbuke, saa ile ile jina lake likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya! Kama kuna muujiza ambao unatendeka kwa sekunde moja au less than a second, ni muujiza wa mtu kuokolewa. Mingine yote inaweza ikasubiri, lakini ukifika huo mmoja tu, mmoja. Hata hivi ninavyoongea, akatokea mtu ananisikiliza akasema, Yesu, natambua dhambi zangu, naomba unisamehe, nikubali. Saa ile ile jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini kuna kiu moja alikuwa nayo. Ni kiu ipi? Ilikuwa ni kiu ya kuona uzima alionao Yesu unahamishwa kutoka kwake uende kwa watu. Unasema pastor, dadavua kidogo. Yesu alikuwa anamiliki aina ya uzima unaitwa zoe. Sisi tunamiliki uzima unaitwa bios, ambao bios inakufa lakini zoe inadumu milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, watu wote aliowafufua Yesu wakati akiwa yuko hai, Lazaro, si mnamkumbuka eh? Walikufa tena, si mnajua hiyo eh? Yule mtoto wa mwanamke mjane alikufa tena. Mnakumbuka hata Elisha naye alifufua watu, lakini walikufa tena. Yote ilikuwa sio hiyo, ni bios, bado sio zoe, bado. Hata Elisha mwenyewe alikufa. Lakini kuna kitu Yesu anasema nini? Nimeona vyote, lakini sijaona bado kitu kimoja, kikitimia hicho tu, uhai nilio nao utoke kwangu uingie kwao, hata kama itanigharimu mimi kufa, niko tayari. Haleluya. Hata kama ukitoka mimi nakufa, sawa. Ni Mathayo pekee aliyerekodi tukio hili, nami natamani nikusomee kwa ruhusa yako. Umeniruhusu? Fungu la 50.
Basi Yesu akalia tena kwa sauti kubwa, akakata roho. Kwa lugha nyingine, uzima ukafanya nini? Ukatoka. Sikia fungu la 51, anasema hapo pazia la hekalu likapasuka vipande vingapi? Viwili, toka juu mpaka chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Mnakumbuka tukio la pale kwenye mlima eh? Amekuja nalo sasa. Nchi ikafanya nini? Na miamba ikafanya nini? Ikapasuka. Sikia fungu la 52. Makaburi yakafunguka na watu wengi wa Mungu waliokufa wakafufuliwa. Narudia tena. Makaburi yakafunguka na watu wengi wa Mungu waliokufa wakafanya nini? Naongea na watu au na binadamu? Mnitazame mimi, acheni mengine. Wakati Yesu anatoa roho yake anakufa, nchi ikatetemeka. Nataka matukio yajue vizuri haya. Miamba ikafanya nini? Pazia la hekalu, makaburi, watu wangapi? Wengi, wengi wakatoka makaburini. Ukiendelea kusoma anasema wakaonekana na wengi, wakauendea mji mtakatifu. Kwa lugha nyingine, kwa mara ya kwanza Yesu akasikia kiu yake imetimia ya kuona mwanadamu anayefufuka asionje kifo tena. Haleluya, haleluya. Na wakawatokea watu. Hatusomi popote kwenye Biblia kwamba hao watu waliofufuka walikufa tena baada ya hapo. Hakuna. Nenda kaangalie vizuri. Ukisoma vizuri unabii unagundua kwamba wakati anaingia mbinguni, hawa watu ndio aliowaita mazao ya kwanza, malimbuko. Anaingia na gwaride lake, malaika wanaimba, wanaulizana kwa mashairi, huyu ni nani? Anasema huyu ndiye ambaye ametoka huko duniani akipambana. Anasema mbona mavazi yake yana damu? Umesoma Ufunuo vizuri hiyo. Anajibu anasema nalikanyaga shinikizo peke yangu, hapakuwa na mtu wa kunisaidia. Yaani kwa lugha nyingine, niliposema naomba naona kiu, wao wakaniletea pombe. Kaangalie lugha vizuri ya Kiyunani, haisemi alikunywa, inasema alipokwisha kuionja. Maana yake ni kwamba waliomletea, aliposikia harufu hii siyo yenyewe, akagoma. Haleluya. Maana walizoea wakati huo mtu anayekufa msalabani ili asife kwa maumivu anapewa pombe, imeitwa siki, inaweza kuita saida, lakini soma vizuri, ni mchanganyiko wa pombe ya zabibu ilichanganywa na kitu kingine ili kuipoza kidogo, maana ilikuwa ni kali. Ndio ile ya mithali, mpe kileo aliye karibu na kufa. Ndio walichukulia huko kwamba ngoja afe tu, walimletea tu hivyo pam. Ndio maana nakuja kusema nalikanyaga shinikizo pekee, hakuna kunisaidia. Alipotoa zoefu ikaenda kwa watu, makaburi yakapasuka, watu wakatoka. Tunapoiongelea hapa sasa hivi tunaona kama story, lakini ungekuwepo ikatokea, wewe ukiwepo, wewe unakatisha hapa Iringa makaburini hapa. Makaburi yako pande gani hapa? Eh? Kuna mingi hapa karibu karibu hapa. Haya. Unakatiza pale unashangaa kuna ndume zinatoka. Anakuambia umetoka ibada, nini kimetokea huko? Utaongea naye kweli? Nisikie, sikiliza hii. Kwa nini Mathayo anarekodi anasema wakawatokea wengi? Kumbuka nimekwambia Yesu alizoelewa kuzushiwa. Eh? Mnakumbuka alipofufua yule mtoto wakazusha alikuwa amezimia. Bwana, watu hawana dogo bwana. Bwana Yesu amefufua mtu hapa, akasema wapi? Yule mtoto mama mjane kabisa. Yupi? Wa hapa mtaani hapa. Ulikuwepo? Sema nimeona. Tumebeba kwenda kuzika. Yesu tu akaja akasema simamisheni. Wakasimama.
Akamgusa tu hivi, akainuka. Hivi na wewe mjinga, na elimu yako yote, mtu afya afufuke. Bwana nimeona alikuwa amezimia. Na mna habari kwamba uongo unasambaa sana kuliko ukweli. Yeah. Itokee tu mtu hapa aibuke aseme jamani, msimuone Pastor Mbaga hivi. Amenirusha hela zangu milioni 80. Itatoka hapa itaenda hapa. Ubaya unasambaa kwa haraka, habari ikasambaa ikasambaa. Ndio maana alipokufa Lazaro, Yesu akaitwa akaambiwa njoo, akagoma. Siendi. Rafiki yako unayempenda anauma kabisa, sio anakaribia kufa. Sema tuendelee na kazi. Kefa akarudi akamwambia, mzee usipuuze ujumbe. Utakuta amekufa, sema amelala. Sema, kama amelala twende tukafanya nini? Tukamwamsha. Anasema ninachosema amekufa. Sasa twende. Zimepita siku ngapi? Wamefika pale huenda ni siku ya ngapi? Ndio ndume inaingia tu. Anakuja Mariamu analia, sema, light ungelikuwepo, light. Nisikie. Usimlilie Yesu anapochelewa kujibu maombi yako. Ana sababu. Kuna saa anachelewa makusudi ili awathibitishie adui zako ya kwamba bado anakupenda. Wao watakusema, ona Mungu amemwacha, umefunga na kuomba hakuna majibu. Nisikilize, tulia hapo hapo, usimlaumu Mungu, vumilia, ana sababu zake. Ndume inafika sema nipelekeni nikamwone. Ona alivyompenda, anataka aende mpaka kaburini. Na si mnajua hata huko Afrika tuna hiyo tabia eh? Umewahi watu wameshazika, nipelekeni nikaone hata tu alipowekwa. Unafika hapo unatazama, unalia hapo. Haya, wale makabila ya wenzetu ambao wanaimba nyimbo, unaimba, unasema vya kusema, unaongea na mtu ambaye hata hasikii kinachoendelea hapo. Umetuacha wenyewe, umetuacha wenyewe baba. Umsalimie basi na nani na nabii mkubwa ukifika umwambie. Yaani tuna shida. Kufika pale, sikia kauli ya Yesu sema, ondoeni jiwe. Msidhani kwamba Yesu alikuwa hawezi kuamrisha jiwe litoke. Ha? Naongea na watu au na binadamu? Yesu alikuwa na uwezo kabisa wa kusema jiwe fanya nini? Ndio maana msimamo wangu haujabadilika na utaendelea kuwa pale pale. Mungu ana sehemu yake na sisi tuna sehemu yetu. Tusitegeane kwenye kazi hapo. Eti kazi yako unamwachia Mungu, ya kwako. Mungu wa Israeli Baba, ulisema ombeni lolote, mkiomba lolote nami nitawapa. Baba, nijazie tumbo langu ugali, mfalme wa amani. Ukikuta hilo ombi umejibiwa, ugali umejaa, sio Mungu unayemtumikia. Mungu unayemtumikia anasema utakula kazi za mikono yako. Fanya kazi, omba, nenda ukalime. Haleluya. Akasema iondoeni jiwe. Wanaanza kubishana. Mmoja anasema kwani shida yake ni nini? Anasema anataka muone. Kuna watu wana tabia ya kuwajibia wengine hata hawajasema chochote. Sasa wakaona kidogo Yesu machozi anafanya nini? Anatoka akasema, unaona alikuwa rafiki yake huyu. Acha tu. Kifo hiki inajua kutenganisha watu. Na unajua ukifa ndipo stories zinakuwa nyingi. Sijui mnajua hicho kitu hicho. Ukifa stories zinakuwa hivi hivi. Hata mimi sielewi binadamu akili zao zikoje. Kukuchangia ukatibiwe hawako tayari. Ila kuchangia ukazikwe. Wewe. Dakika 50. Anasafirishwa. Alikuwa jamaa yangu sana, weka laki. Jamaa yako tungekuona wakati anafanya nini? Anaumwa. Sawa, ona anavyolia. Mwingine akasema, hivi mmemwambia nini? Kwamba mmezika lini?
Anajua sasa. Mwambie ajue ananuka. Kama alikuwa na hamu ya kumuona sana, si angewahi. Huenda hata mwingine anaongezea. Watu wengine wanachelewa msiba, wanatuhangaisha hapa. Lakini Yesu amekomalia pale pale. Liondoeni nini? Jiwe. Pale pale nguvu ya Mungu ikawakamata. Wakubisha tena hayupo. Wakaja wanaume wenye nguvu wakasema tusibishane hapa. Wewe una nguvu na wewe, kamata hapa na wewe. Na wewe sukuma hapa. Kanyaga vizuri huko kwenye miguu yako usije ukateleza. Haya, 1 2 3. Tusisumbuane hapa. Maana atatulilia mpaka mwisho hapa. Aone kabisa ajue ananuka. Walisubiria huenda Yesu asema rudisha rudisha rudisha. Umeona wale watu ambao wanatuibiaga hela kabisa, nimefanywa upasuaji hapa. Naomba wewe muongo wewe. Kumbe ni kidari cha kuku. Amekipanga panga hapa alafu ile akifungua tu basi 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 chukua chukua chukua. Mungu akusaidie. Wakajua Yesu ni wa design hiyo. Kwamba tabirura basi basi ili wanasogeza namna hii kuangalia kule ndani, shop, maiti inaonekana mpaka kule ndani. Alafu mwanaume akaangalia juu. Akasema, Baba, najua unanisikia, ila kwa ajili ya hao walioko hapa ili wajue, ndio maana naongea maneno haya. Akasema, Lazaro, njoo huku nje. Watu wanashangaa. Kuna comedy nimeiona juzi tu hapa, maiti imepigwa kofi ikanyanyuka na pamba zikaondoka, hakuna mtu aliyekuwepo, pasta nani, kila mmoja anakimbia. Wanashangaa, maiti siku 4 waliyezika, anaanza kuhangaika. Sasa wanashangaa pale mpaka Yesu anaanza kuwaelekeza, jamani, mfungueni sanda. Yaani kwa lugha nyingine, yani mimi nifufue na sanda nitoe. Najiongeza kweli. Mimi niwalinde na korona katika mazingira mengine ambayo nyie hamwezi. Kunawa mikono umeshindwa. Unataka na hiyo nayo niingilie. Lazaro anahangaika, jamani mfungueni sanda, jamani mfungueni. Wakawahi pale wakafungua, Lazaro yuko pale na jamani ndio yeye, ni yeye, ni yeye. Wazushi hawakosekani. Si mnaelewa hiyo eh? Juzi walisema amezimia. Sasa mtasemaje leo? Siku ngapi jamani? 4 zote hizi. Hawana cha kusema. Mwisho akasema tumezidiwa mahesabu. Dawa ni nini? Tumvizie Lazaro tufanye nini? Tumu. Unafikiri lengo lilikuwa ni nini? Ili akifa waseme msukule. Kwa msukule ule. Sio yenyewe hiyo. Sikia. Leo wanafufuka watu ambao hawataonja mauti tena. Haleluya. Najua unatamani ungekuwepo kwenye hilo grupu siku hiyo. Biblia inasema wakawatokea watu wengi. Kwa lugha rahisi, tukio la kufufuka wale watu halikuwa la kificho. Story ilisambaa kijijini. Kila mmoja anasema nilikuwepo. Uliona nini? Pale makaburini mtu akitoka. Na mmoja anasema tena mmoja aliyetoka ninajua alikuwa mzee wa kanisa. Na tumesalimiana. Baada ya hapo sema wametoweka. Ndio maana Biblia inasema alienda nao. Si mnajua hiyo eh? Yale matunda ya kwanza. Baadhi ya wanatheolojia wanasema huenda ndio wale wazee 24 tunaowasoma. Umenisikia vizuri eh? Umesikia huenda eh? Usije ukatoka usema ndio wenyewe hao. Huenda. Maana wale wazee 24 wanaonekana ni binadamu kabisa. Kabisa. Na kule mbinguni, ndugu zangu, ambaye alionekana katika umbo la kibinadamu tangu zamani alikuwa mmoja, Yesu Kristo peke yake. Leo wanaonekana wengine, wametoka wapi hawa? Ni malimbuko ya kwanza. Nisikie. Una habari Yesu kuna mahali anasema atakayewapa angalau kikombe cha maji baridi. Mnakumbuka hiyo eh? Kwa vile ninyi ni watumishi wangu, amenitendea. Mnafikiri pale anaongelea maji haya? Anamaanisha msaada. Haleluya. Chochote utakachokifanya kwa ajili ya mtu, Sadaka yako utakayotoa leo kwa ajili ya ile dispensary ya Zoisa, na akatokea mtu mmoja pale akatibiwa akapona, ukarejesha uhai wake wa kimwili na wa kiroho, kiu ya Yesu imekidhiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu, nakwenda kumalizia, naomba mnitazame. Ninyi ni mashahidi wangu, ninyi, maana nimesimama mimbari mara nyingi, sipendi usanii. Kwenye ukweli tuambizane nini? Ukweli. Na mimi ni mwanadamu. Juzi nimepiga foleni mahali, ilikuwa ni kwa daktari. Tuko pale tumepiga foleni ambao nimeenda kuangaliwa macho sehemu ya kwanza. Sasa tuko pale, nikaona bibi kizee amelala pembezoni kwangu. Yuko na huyu ambaye amemleta, nadhani pia ni mtoto wake, lakini amezeeka, sio kama huyu mwingine. Hawajui hata kwamba inatakiwa uende upige foleni hapo reception, ulipie pesa kumwona daktari ndipo urudi. Sasa mimi nikaenda nikalipa nikarudi, nimekaa hapo. Huyu bibi akaniuliza akasema, kwani kinachoendelea hapa ni nini? Hujanielewa. Utanielewa siku utakapoamka asubuhi umeungwa kwenye grupu la michango na hujui ni wanani. Unaona watu wanachangia tu, mimi 200,000. Kwani nini kinachoendelea hapa? Bibi anambia nini kinaendelea? Nikamwambia kwani una shida gani? Akasema nataka kumuona daktari, nimemleta mama yangu huyu ana shida ya macho. Dodoma kuna shida kubwa sana ya macho. Nilipomwangalia kweli bibi namuona kabisa ana taabu kabisa. Nikamwambia pale unaenda pale unatoa kiingilio unamuona daktari. Kiingilio shilingi ngapi? Nikamwambia ni shilingi 15,000. Ah, 15,000? Nikamwambia ndio. Ah, basi ngoja tu niende. Wakati ananyanyuka anaenda, nikasikia sauti moyoni mwangu inaniambia, yale unayoyasema mimbarani kuhusu kusaidia watu, mbona leo hufanyi kivitendo? Nikaendelea kushindana na ile sauti, ukizingatia mimi mpare, napambana nayo. Ile watu wakaenda pale, akaanza kuandikisha, na kuna vidada vinakaga reception, haviangalii sura ya mtu. Mama 15,000. Bibi watu wanasema haipungui. Mmoja anasema, anamwambia ongea naye. Nikasikia namtazama kule mbele. Nafikiri Roho Mtakatifu akanitazama akasema, Mbaga hujanielewa. Roho Mtakatifu akanipa sauti ngumu nzito. Akaniambia, huyo angekuwa mama yako mzazi, ungefanya? Nikanyanyuka straight nikaenda kwa wale pale. Sasa unajua hii mambo ya TV unakuta watu wengi wanakufahamu. Nilikuwa sijalipa hela, niambia nitalipa baadaye nijumlishe na zote. Nikamfuata nikamwambia naomba kwenye ile bili yangu uweke na ya huyu bibi. Ile bibi tu akaniangalia hivi, akasonga mbele na mambo yake, akarudi akakaa pale, na mimi nasubiri kuingia kwa daktari. Tena alinipeleka huyu bwana, nakumbuka siku hiyo. Basi sasa rohoni nimemwambia na mimi ni mtu, rohoni na wazi, huyu mama ni namba ngapi? Kweli natoa 15,000 yangu, hata asante. Yaani tu amenipiga jicho tu pa, akarudi akaendelea. Sasa kumbe ninavyohangaika mimi na wale kule nao wanahangaika. Unajua kuna hii shida moja ambayo Wakristo wengi mnayo, mnaonitazama. Mchungaji akifanya kitu kizuri mnafikiri ni kwa sababu ni mchungaji. Umenielewa eh? Sijui unanielewa eh? Msichanganye mafaili. Kwa Mungu hakuna pasta. Si mnajua hiyo eh? Yaani mimi mbele za Mungu nadaiwa kama unavyodaiwa wewe. Kwa hiyo hawezi kusema ni kwa sababu ni mchungaji ndio maana alifanya hivi. Hakuna. Nadaiwa hivi. Nadaiwa kuishi hiki ninachokisema kama unavyodaiwa wewe. Hivi hivi. Sasa nahangaika tu pale, naendelea na simu yangu tu huku naandika huko, ona mama, huyu mama ana roho ngumu. Sasa mwisho nikasema, Au hajajua nilichokifanya. Nikamgeukia, nikamwambia, mama, wasikudai tena. Wasikudai tena, nimelipa. Alichonijibu akaniambia, haya. Akasema leo nimekutana na jiwe la gumegume. Nikatulia tu pale. Basi sasa mimi nikaingia kule nikatibiwa. Dokta akanicheki vizuri, akanipa ushauri alionipa, nikatoka. Wakati natoka nikawafuata pale, wananipa bili yangu. Sasa huyu dada mmoja kumbe naye anahangaika akilini, akaniambia, mchungaji, mimi naomba nikuulize. Nikamwambia niulize. Yule ni mama yako? Nikamwambia hapana. Ni muumini wa kwenu? Nikamwambia hata kanisa nalo sali mimi sijui. Hasa mbona umemlipia? Mimi nikajua ni muumini wenu. Nikamwambia sikiliza, mimi ni mchungaji wa watu. Wewe huwa siwaulizagi unasali kanisa gani? Nikamwambia kwa nini unauliza maswali yote haya? Hata shukrani hajatoa. Kumbe na umeliona. Akasema na mimi nimeshangaa sana. Hapana, huyu mama lazima tumwambie una shukrani. Nikamwambia, sikia. Funga mdomo wako. Kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia kuna kitu Mungu ananifundisha mimi, sio nyinyi. Mimi hapa niko shule hapa. Shule gani? Nikamwambia hata mimi sijui. Ila ninahisi. Huenda na mimi kuna mtu aliyewahi kunisaidia. Sikumpa shukrani. Na alipwa sawa sawa na matendo. Nikatoka pale, nikaondoka. Lakini mpaka niingia kwenye gari nikasema, Mungu, kuna kitu unanifundisha hapa. Nisikie hii ikusaidie. Niliporudi nyumbani nikapiga magoti. Nikamwambia Mungu, sitaki kuwa mnafiki kwako. Roho yangu iliumia kwa sababu nimehangaika kumsaidia mtu asiyetambua hangaiko langu hata kidogo. Lakini nahisi kuna kitu unanifundisha. Mimi naomba unisamehe kwanza kwa kuumia kule, maana sio sahihi. Kwa sababu hizo hela sio zangu, ni zako. Sasa hela zako umeamua kusaidia mtoto wako, alafu naumia mimi. Amina. Nikanyanyuka. Nilikuwa nina shida, nisikilize. Nilikuwa nina nini? Siku hiyo hiyo Mungu alitatua hiyo shida, na ilikuwa ya hela. Kumbe huenda ningeambiwa asante, ndio ingeishia hapo hapo. Mungu atusaidie sana. Hebu naomba usimame, kila mmoja akiwa ameshika ile bahasha yake kwa ajili ya dispensary ya Zoisa. Simama. Sasa katika bahasha yako hiyo andika kile ambacho natamani kusaidia dispensary yetu. Hata kama ni ahadi, andika jina lako na ahadi. Hata kama una kitu cha kuuza, kiandike na namba yako ya simu. Viongozi watafuatilia. Sijui kama shemasi mkuu yuko hapa na mhazini. Aha. Natamani ikifika saa 11 nipate hayo mahesabu kwamba jumla tumechangia shilingi ngapi na vitu gani. Ikifika kwenye saa 11 hapo au 12 nipate hayo mahesabu. Kama una shida ya bahasha, nyosha mkono wako usaidiwe. Nyosha mkono wako ili uweze kusaidiwa upate hiyo bahasha. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho Mungu anahitaji leo akufanyie. Mimi sijui, ila Mungu anajua. Na hii ni ibada. Ndio maana naomba wakati watu wamesimama hivi, kwa sababu ni ibada. Ukishaandika tu vizuri, simama. Naomba ukiandika tu simama, kwa sababu ni ibada. Nataka ya matoleo tuyafanye katika style ya ibada. Asante. Nimeona watu ambao wamesimama, nimeona wengine ambao wamekaa. Kaa kama we ni mgonjwa, ila kama uko vizuri simama.
Na sababu ya kuambia hivyo utanielewa baadaye. Huu wimbo wakati unapoimbwa, naomba tuimbe katika kumwabudu Mungu. Sikilizeni ndugu zangu, kuna uhusiano mkubwa kati ya matoleo na ibada. Ndio maana hata kwa mganga wa kienyeji lazima kuna kitu unapeleka, si ndio hivyo eh? Tunapotoa hii sadaka, hebu roho zetu ziungane na Bwana.
Nipitapo majaribu au ni raha moyoni, moyoni mwangu najua Yesu uko nami. Nipatapo majaribu au ni raha moyoni, moyoni mwangu najua Yesu uko nami.
Endelea kutoa sadaka yako wakati tunapoendelea na wimbo huo wa kumwabudu Mungu wetu. Endelea kutoa sadaka, angalia mashemasi walipo, endelea kutoa sadaka. Na wale ambao wanatufuatilia online, fuata maelekezo ambayo unaandikiwa hapo ili ujue nini cha kufanya.
Najua unami, najua unami, sitaogopa chochote, kwani uko nami. Najua unami, najua unami, sitaogopa chochote, kwani uko nami.
Kusanya sadaka, kusanya sadaka.
Salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni,
Endelea, endelea, endelea.
ni salama
Inawezekana wewe ni mgonjwa na hata hivi tunavyoongea maumivu. Sogea hapa mbele.
mwangu.
Sogea hapa mbele kwa ajili ya maombi. Sogea tu hapa mkono wangu wa kulia.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida.
Sogea tu. Inawezekana wewe ni mgonjwa na sasa hivi una maumivu, sogea. Inawezekana kuna ombi ambalo unatamani Bwana akutendee. Tumia saa hii. Uwepo wa Mungu uko nasi. Sema na Mungu. Wakati unaita wote ambao wana maumivu, magonjwa, sogea. Toa, endelea kutoa kwa hiari ya moyo wako.
Salama Alichoniletea ni tayari kupokea. Kuongoza kunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo
Turudie sehemu ya mwisho. Fumba macho tunapokwenda kuomba sasa. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, Bwana wa mabwana, tumpate wapi Mungu mwenye nguvu kama zako? Uliumba dunia yote kwa mkono wako, hakuna aliyekusaidia. Hata Ayubu alipokata tamaa kabisa, akiona kama vile umemwacha, kama vile nguvu zako zimeisha, ukamuuliza, niambie, nani aliyenishikia kamba wakati naweka misingi ya dunia? Sema kama unajua. Ayubu alinyamaza kimya. Utabaki kuwa Mungu. Haijalishi tunapitia raha au shida, tutaandamana na wewe. Ninakutukuza sana kwa ajili ya dispensary ya Zoisa ambayo watu wengi wametibiwa pale wakaona uso wako. Ninakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya dispensary nyingine pia ambazo hata sizijui majina, lakini zimetumika kwa ajili ya wokovu wa watu. Zibariki Baba. Kiu yako ni kuona watu wanaokolewa. Kiu yako ni kuona watu wanapata uzima wa milele. Hiyo ndiyo kiu. Kiu yako ni kuona wanafufuka na hawafi tena. Kiu. Na kuomba hiyo kiu yako utupatie na sisi tutamani wengine waokolewe. Sasa nakusihi kwa moyo uliotugusa sasa tukatoa kwa ajili ya dispensary, naomba kila aliyetoa umbariki. Wewe Mungu unajua kabisa hakuna mwanadamu anayeweza kumshawishi mwenzake akatoa fedha kwa ajili ya kazi ambayo hatafaidika nayo, maana hayuko kule Dodoma. Awezaye kufanya hii kazi ni Roho Mtakatifu. Na kwa kuwa amefanya hiyo kazi akawagusa hawa watoto wako, nami nakuomba nikiwa katika mimbari hii na watu wakiwa wamesimama huku na kule wakikutazama wewe ndani ya mioyo yao, yeyote aliyetoa chochote kwa ajili ya dispensary ile asipungukiwe. Naomba ukabariki kazi za mikono. Najua kuna watu wananisikiliza wana hatari hata kufukuzwa kazi, watetee. Najua kuna watu wana miradi ambayo inakaribia kufa, ifufue. Najua kuna watu wako hapa hata ada ya mtoto hajui atatoa wapi, tenda muujiza. Najua kuna watu wako hapa na wengine wanatazama kwa mbali, ni wagonjwa, waguse pale walipo, tenda muujiza. Yesu, mbona Mshunemi alipotengeneza chumba kwa ajili ya Elisha akawa na mkarimu mtumishi wako, ulimpa zawadi ya mtoto na bado kufufua. Naomba ukawatendee na hawa pia, maana wametenda kwa ajili ya kazi yako. Lakini zawadi kubwa kuliko yote ni ule uzima wa milele, asipotee hata mmoja. Ninakutukuza, ninakusifu, maana umesikia.
Tenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.